Naam, mtazamaji wa Crown Media, hapa ni katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport ambapo tumefika hapa kumpokea mchezaji wa kimataifa wa Tanzania Aisha Masaka ambaye rasmi anawasili hivi sasa akitokea nchini Uingereza ambako amekwenda kusaini kandarasi ya kukipiga katika klabu ya Brighton and Hove Albion. Aisha anawasili hivi sasa kama ambavyo unatazama akifika hapa katika uwanja wa kimataifa wa Kambarage.
I'm happy too.
Hongera sana. Yaani your dream imefika.
Yeah, my dreams come true.
Yeah, I see. Congratulations.
Asante.
Bidii haijawahi kumtupa mtu. Alright. Mtazamaji wa Crown Media, niko hapa na Aisha Masaka, mchezaji wa kimataifa wa kwanza kwa upande wa watoto wa kike ama wanawake kwenda kucheza ligi kuu ya soka ya England. Aisha, kwanza tukupongeze sana, na mimi binafsi nafurahi kuona umefika katika hatua hii, kwa sababu ni mtu ambaye nimekuona ukiwa unapambana kutokea chini mpaka hapa. Nimefurahi na nikupongeze pia.
Asante sana, nashukuru nimezipokea pongezi zako na za Watanzania wote ambao wako wananipongeza kila sehemu.
Yeah. Hii taarifa ilivyokuja sasa, hatua za awali kwamba unatoka Sweden kwenye klabu yako ya Häcken na unakwenda sasa England kwenye klabu ya Brighton, kwako ulijisikiaje?
Ni hatua, ni process iliyochukua muda mrefu, like naweza kusema imechukua kama half year. So imeanza muda. So like kama unavyojua kwenda kucheza ligi ya Uingereza sio kazi ndogo. So imeanza muda sana, ilikuwa excited, nilikuwa exciting kufanikisha dili. Hatimaye Mungu amesaidia. Nashukuru Mungu nimeweza kutangazwa kuwa mchezaji wa Brighton, naenda kucheza ligi ya Uingereza.
Ulipata nafasi ya kucheza UEFA Champions League kwa mara ya kwanza. Kulikuwa na ugumu kwa kiwango gani kwa wewe kucheza UEFA Champions League ambayo watu wengi hawakufikiria kama pengine ungepata nafasi hiyo?
Kama nilivyosema ilikuwa ni ngumu kiasi kwa sababu unacheza na timu tofauti tofauti, hasa timu kubwa zenye ushindani mkubwa duniani kama Chelsea, Real Madrid. Kulikuwa na ugumu na uoga pia kwa sababu si unajua zile timu kubwa ni timu kubwa, so nilipokuwa naenda kucheza nazo nilikuwa ni timu ngumu na nilikuwa na uoga, nilikuwa nasema kweli naenda kucheza na hizi timu kweli au
Chelsea.
so yeah.
Na baada ya sasa ya kwenda, unakwenda sasa England, walimu wanakuambia kitu gani hasa unakwenda kwenye ligi ambayo hujapata nafasi ya kuicheza, lakini ni ligi yenye ushindani duniani na watu wanaifuatilia kwa ukaribu?
Yeah, walimu of course walimu wataniambia niende kupambana na nishacheza na timu moja mojawapo ya England, bingwa mtetezi Chelsea kwenye Champions League, na nimefanikiwa tulidraw kwao nyumbani, so nimepata experience kidogo jinsi ya timu za England zinavyocheza. So I have like wapi napoenda kuanzia.
Kitu gani umekigundua kipya kwako kama mchezaji hasa ulipokuwa unacheza na timu za England na ambako sasa ndo unakwenda huko kucheza kabisa?
Nimecheza nao mara mbili, so siwezi kusema sana kwa sababu ni mechi mbili tu, kwa hiyo unahitaji ni timu ambazo zinatumia sana nguvu, zinatumia sana akili, so yeah.
Mara nyingi ulipotoka Tanzania ukaenda kule, nini ambacho walimu walikuwa wanakuambia ukibadilishe zaidi, ukifanyie kazi zaidi, ambacho unaamini mpaka hapo ulipo umekifanyia kazi kwa kiwango kikubwa sana?
Nguvu. Maana spidi nilikuwa nao na ninayo. Ilikuwa ni nguvu tu na jinsi ya akili, nguvu na akili.
Na umefanyia kazi?
Nashukuru, nafikiria nguvu bado nazifanyia kazi, akili bado nazifanyia kazi, bado tunaendelea kujifunza. Mpira si unajua hata ukijifunza mara ngapi lazima utaendelea kujifunza. Yeah.
Nani alikuwa wa kwanza wewe ukampa taarifa kwamba umefurahia kwenda Brighton? Mtu gani wa kwanza ulimpa taarifa ya hii signing yako kwamba nimesign sasa na kwenda kucheza ligi kuu ya England?
Familia yangu ndio ilikuwa wa kwanza, kwamba walikuwa wanajua kwamba nina process ya kufanikisha deal, but niliposign ndo niliwapa taarifa kwamba it's over.
Okay. Hii ni ilikuwa ndoto yako, ndoto imefikia tamati ama nini ndoto yako zaidi sasa unapokwenda England?
Hamna, ndoto haijafikia tamati.
Brighton ni timu kubwa, naenda kucheza na timu kubwa, na ndoto ni kufikisha malengo ya timu. So ndoto bado ipo.
Unawaambia nini Watanzania, hasa vijana ambao ulikuwa unacheza nao huku na sasa wanakuona huku kama role model wao?
Hamna kukata tamaa kwenye maisha. Kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo ni juhudi na pambana na kupambana na kumuomba Mungu. Ndo naambia.
Pre-season inaanza lini?
August, I think.
Okay.
Yeah.
All the best.
Thank you so much. Thank you guys.
All right. Huyo ni Aisha Masaka na kama hivyo amefika na anaondoka. Unaweza ukasema kwamba ni mafanikio makubwa kwa mchezaji kama Aisha kwenda kucheza ligi kuu ya soka ya England kwa mara ya kwanza kwa upande wa watoto wa kike. Lakini Mbwana Samatta amekuwa na uwakilishi mzuri kwa siku za karibuni akiwa amewakilisha taifa kwa maana ya mchezaji pekee kutoka Tanzania ambaye amecheza ligi kuu ya soka England na Aston Villa. Anakwenda kucheza kwenye klabu ya Brighton and Hove Albion kwa upande wa wanawake, ambayo ni timu ambayo kwenye nafasi zote kwa miaka ambayo imeshiriki kwenye ligi kuu ya soka ya England, nafasi ya juu kabisa imeshika nafasi ya 6. Haijawahi kuvuka hapo kwenye nafasi ambazo pengine zimekuwa ni nzuri kwa upande wao, lakini takribani mara mbili wakimaliza katika nafasi ya 9 tangu walipoanza kucheza ligi kuu ya soka ya England takribani miaka karibia 7 iliyopita walipopanda rasmi. Kwa hiyo hii ni timu kubwa ambayo inashindana na klabu zingine kule England kama Manchester United, Chelsea na kadhalika. Kwa hiyo ni imani ya Watanzania na timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars kwamba sasa tumepata uwakilishi mzuri kutoka kwake Aisha Masaka ambaye alianza kusakata kabumbu kwenye klabu ya Alliance Academy ya pale Mwanza kabla ya kujiunga na Young African kwa maana ya Yanga Princess na baadaye kutimkia kwenye klabu ya Häcken ya kule Sweden na sasa anakwenda katika klabu ya Brighton and Hove Albion. Kutoka hapa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, mimi ni Juma Ayo, hii ni Crown Media. Nyuma ya kamera ni Davins. Asante kwa kuwa nasi, endelea kutufuatilia, usiondoke tena kwa mpigo zaidi.